بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 9 mwezi wa Muharram mwaka 1443, katika darsa ya risala ya usul sunna lilimam Abi Bakr al-Humaidi rahimahullah ta'ala بشرح فضيلة الشيخ عبد العزيز بن عبد الله الراجحي حفظه الله تعالى. Tulianza kusoma sharh ya maneno ya المصنف رحمه الله تعالى، قال: وأن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص، ولا ينفع قول إلا بعمل، ولا عمل وقول إلا بنية، ولا قول وعمل ونية إلا بسنة. Tukasoma maneno ya Sheikh Rajihi hafidhahu Allah Ta'ala akisherehesha aqida ya ahli sunnati wal jamaa katika al-iman, kisha akaanza kueleza itikadi al-mukhalifina li ahli sunnati wal jamaa katika masala ya iman, akawazungumzia al-murji'a, madhehebu ya kwanza na madhehebu ya pili. Na leo biidhnillah ta'ala tutawazungumzia al-madhhabu thalith, alafu tumalizie kilichobakia katika sehemu hii. قال حفظه الله تعالى: المذهب الثالث مذهب مرجئة الفقهاء أبي حنيفة وأصحابه. لعل صوابي يعني أبي حنيفة، يعني مذهب أبي حنيفة مضاف إليه. مذهب مرجئة الفقهاء أبي حنيفة وأصحابه، وهو أن الإيمان تصديق القلب وإقرار اللسان فقط. مذهب يا مرجئة وفقهاء ambao hapa ni Abu Hanifa na wafuasi wake, yani wanafunzi wake, na itikadi yao wasema kuwa anna al-imana tasdiqu al-qalbi wa iqraru al-lisani faqat. Wao wasema kuwa iman ni kusadikisha kwa moyo na kukiri kwa ulimi peke yake. Wa amma a'malu al-jawarih fahiya matlubatun walakin laysat min al-iman. Ama vitendo vya viungo ni vitu ambavyo vimeamrishwa na vyatakikana mtu avifanye, lakini si katika imani. فأعمال الجوارح كالصلاة والصيام والزكاة والحج ليست من الإيمان ولكنها واجبة. مرجئة الفقهاء wao wasema kuwa vitendo vya viungo kama swala, saumu, zaka, haji si katika iman, bali pamoja na kuwa si katika iman ni wajibu, ni wajibu kuvitekeleza, lakini si katika iman. يقول أهل السنة أعمال الجوارح من الإيمان، ويقول مرجئة الفقهاء أعمال الجوارح ليست من الإيمان لكنها مطلوبة. أهل السنة wasema kuwa vitendo vya viungo ni katika iman. Murji'atu الفقهاء wasema la, a'malu الجوارح haziingii katika iman, lakini ni wajibu kwa mtu kutekeleza. وهذا مذهب الإمام itakuwa Abu Hanifa hapo sawa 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 nini madhhabu al-imam Abi sio bila shaka ni hivyo. Kwa hivyo wamekosea hapo nafikiri katika uchapishaji, tarekebisha. وهذا مذهب الإمام أبي حنيفة وأصحابه، إن مذهب الإمام حنيفة na wanafunzi wake. وهم يسمون na hao huitwa nani? Murji'atul fuqaha, huitwa hivyo murji'atul fuqaha. Yani katika murji'a hum aqrabu an-nas ila ahli sunna, wao ndio wako karibu zaidi na ahli sunna, bali imefikia hadi mpaka baadhi ulama wakasema kuwa khilaf baina ya murji'atul fuqaha na ahli sunna ni khilaf lafdhi, lakini hapa ataweka wazi Sheikh hafidhahullah kuwa si khilaf lafdhi, bali ni khilaf iko wazi kabisa baina ya taarifu ya iman inda ahli sunna na hao murji'atul fuqaha, fi khilaf kama tutakavyoona.
قال ويقولون إن الفرق بينه وبين مذهب الجمهور خلاف لفظي. وسمى تفوت بين قول yao na madhhab ya jumhur ahli sunna ni khilaf ya lafdhi peke yake, lakini wako sawa katika itikadi. لأنهم يتفقون على أن الواجبات واجبات والمحرمات محرمات. Hii hawakukhtalifiana na i'tiqadi ahli sunna kuwa ya wajib ni wajib na ya haram ni haram, lakin yakhtalifuna fi at-tasmiya, واختلفيانا katika kule kuita. Fa ahli sunna yusammunaha iman, wakisema al-imanu yazidu wa yanqus waita iman. Wa murji'atu al-fuqaha yusammunaha bir wa taqwa, wawaita ni bir ni wema na taqwa. Kwa hivyo wao badala kusema imani yazidi wasema uchamungu wazidi, taqwa yazidi. Lakini Qur'ani yasema nini? Liyazdadu taqwa ama imanan, liyazdadu imanan, ikataja iman. Kwa hata katika lafdhi pia usiwe utakhalifu lafdhi zilizokuja katika Qur'an na Sunna. ويقولون إنه خلاف لفظي والصواب أنه ليس لفظيا بل له آثار تترتب عليه. نين يقول صحيح. Wako katika ulama wa ahli sunna wanaosema ni khilaf lafdhi, lakini ukweli wa mambo ulikuwa ni hii khilaf ina athari ambazo zatokamana na taarifi ya iman. Minha, kisha ataanza kueleza katika athari mbaya ya itikadi ya murji'atul fuqaha, anna jumhura sasani ahli sunna, sema sunna, أن جمهور أهل السنة وافقوا الكتاب والسنة في اللفظ والمعنى. جمهور أهل السنة وميافكيانا أن Quran والسنة كتك لفظ معنى. ومرجئة الفقهاء وافقوهم في المعنى وخالفوهم في اللفظ. وميافكيانا جمهور أهل السنة كتك معنى، lakini wakakhtalifiana nao katika nini? Katika lafdhi. Wala yajuzu lilinsani an yukhalifa alkitaba was-sunnata la fi al-lafdhi wala fi al-ma'na. Haifai, si sawa kwa mtu kukhalifu Quran na Sunna, si katika lafdhi wala katika maana. Bal yajibu alayhi an yata'addaba ma'a an-nusus, ni wajib juu ya Muislamu awe atafanya adabu na nusus za Qur'ani na Sunna. Lafdhi vile vile ilivyokuja katika Qur'an na Sunna ndio hivyo hivyo, usibadilishe. Wa minha, aeleza pia tofauti nyingine, anna murji'at al-fuqaha lamma ikhtalafu ma'a ahli as-sunna وقالوا أن الأعمال غير داخلة في مسمى الإيمان فتحوا بابا للفساق. مرجئة الفقهاء walipokhtalifiana na ahli sunna wakasema kuwa vitendo haviingii katika iman, wamefungua mlango kwa mafasiq, watu waovu. Taqulu almurji'atu imanu ahli as-samai wal ardi wahidun, imani ya watu wa mbinguni na ardhini ni moja, ni malaika na watu sawa. Fa imanu atqa an-nasi wa afsaqi an-nasi wahidun, wasema iman ya yule mwenye kumcha Allah zaidi katika watu na imani ya yule fasik mkubwa ni moja. Wa huwa at-tasdiq, na ni kusadikisha. Watafawutu bainahuma laysa fi al-iman bal fi al-a'mal, tofauti iliyoko baina yao si katika iman, sababu asli ya iman ni ile ile. Tofauti iko kwenye nini? Kwenye matendo yao, huyu ana matendo zaidi kuliko huyu. Fayati as-sikiru al-irbidu, ya mtu mlevi pengine mchafu, fanya uchafu wa zina na mwingine, alladhi ya'malu al-kaba'ir, anayefanya madhambi makubwa, wayaqulu ana mu'minun kamilul iman, mimi ni mu'min, imani yangu imekamilika. Wa imani ka imani Abi Bakr wa Umar, na imani yangu ni sawa sawa na Abu Bakar na Umar. Wa ka imani Jibril wa Mikail, na imani yangu ni kama imani ya Jibril na Mikail. Fa idha qulta lahu ittaqillah, ukimwambia mche Allah, Abu Bakr na Umar lahuma a'malan 'azima, Abu Bakr na Umar na a'mali kubwa. Qala laysa li sha'nun fil a'mal, ha, mimi sina sizungumzii amal hapa, Shauri zao na amali wanavyotaka. Fahiya laysat min al-iman, a'mal si katika iman. Ana musaddiqun wa Abu Bakr musaddiqun, kulluna imanuna wahid, mimi nimesadikisha na Abu Bakr amesadikisha, imani yetu ni moja. Amma al-a'malu fahiya shay'un akhar, ama amali hicho ni kitu kingine hicho. Falladhi fataha lahum al-bab murji'atul fuqaha, waliofungua mlango huu watakuwa nani? Ni murji'atul fuqaha. Kwa tuona athari yake si nzuri, sio? Si nzuri athari yake, mbovu sana. ومنها أنهم فتحوا بابا للمرجئة المحضة الغلاة كالجهمية. Pia wamewafungulia mlango wale murji'a waliotupa mipaka kama jahmiya. لما قال مرجئة الفقهاء الأعمال ليست من الإيمان وإن كانت مطلوبة. مرجئة الفقهاء wasema a'mal si katika iman, pamoja na kuwa yatakikana mtu azifanye ni wajib. Jaat almurji'atu almahdhatu وقالت, wakaja wale murji'a wale waovu kabisa wale wakasema as-salatu waz-zakatu was-siyam wal-hajj laysat min al-iman wa laysat matluba, si katika iman wala si lazima mtu afanye. Walladhi fataha lahum al-bab murji'atu al-fuqaha, hao ndio walifungulia mlango. Vipi alafu tuko tofauti? Nawafungulia milango watu waovu kama hao, pamoja na kuwa wao si sawa na wale, lakini wafungua milango kama hao. ومنها مسألة الاستثناء في الإيمان, na hili limeleta balaa kubwa. Al-istithna fi al-iman maana yake nini? Ka an taqula ana mu'minun insha Allah. Kilizoeni mu'min, sema ana mu'minun insha Allah. يقول مرجئة الفقهاء لا تقل إن شاء الله، لا تستثني، usiseme insha Allah, usifanye istithna ukasema insha Allah, la. Yaqulun anta tashukku fi imanika ma ta'lamu nafsak, wewe unashaka na imani yako, ujijui nafsi yako wewe. Anta ta'lamu annaka musaddiqun kaifa taqulu insha Allah, wewe wajua kuwa usadikisha, vipi wasema insha Allah, kuwa akitaka Allah ndio mimi nitakuwa mu'min, kwa mfano kama hivyo. Inma tastathni shay alladhi yushakku fihi, istithna iko katika jambo ambalo mtu ana nini, anashaka nalo, ndio fanya istithna. Wasammu alladhina yastathnuna fi imanihim ashakaka, wakawaita wenzao ambao wafanya istithna kuwa wenye shaka. Na hapa ndio ikapelekea ile taasub katika asr min al-usur huko nyuma, mpaka ikawa kuna khilaf baina kama ash-Shafi'iyya na Hanafiyya, khilaf kubwa mpaka wakapelekea fuqaha wa madhhab ya al-Hanafiyya wakasema kuwa haifai kwa Shafi'i kumuoa mwanamke wa Kihanafi, haifai, haram. Kwa nini? Sema hawa wafanye istithna katika nini? Katika iman, wanashaka na imani yao. Ama mwanamume wa Kihanafi yajuzu yeye kumuoa mwanamke wa Kishafiia, wayunazziluha manzilata ahli alkitab, amuoa kama ni katika ahli alkitab. Sallallahu alafia. Angalia taasub ilivyopelekea watu kiasi gani. Yote imetokana na nini? Na hii itikadi ya murji'atul fuqaha, ambapo Shafi'ia ndio walikuwa katika usawa wakati huo. Shafi'ia walikuwa katika usawa kwa yajuzu kufanya istithna kama atakavyoeleza Sheikh hapa. Qala wa amma ahlu sunnati yaquluna hadha fihi tafsil, mas'ala kuna tafsil lazima libainishwe. In qasadta ash-shakka fi asli al-iman fahadha madhmum, ikiwa sema ana mu'minun insha Allah, yani unashaka katika asli ya imani yako, hapa itakuwa ili jambo la makosa limesimangwa. Wa amma idha aradta anna al-a'mal laha shu'abun muta'addidatun wa kathiratun wa la yuzakki al-insanu nafsahu wa la yajzimu bi annahu adda ma alayhi fala ba'sa an yaqula insha Allah. Ama ikiwa makusudio na malengo ya yule msemaji ni kuwa hizi a'mal ziko vitagaa vingi sana, ni nyingi, kuna swala, kuna somo, kuna zaka, kuna hija, imatatul adha anit tariq, alhaya na nyinginezo nyingi, na mtu hatakikani ajitakase nafsi yake, hawezi kukata kuwa ametekeleza yote yanayopaswa kutekelezwa, basi hapa la bas, la bas akisema nini? Insha Allah, la bas, لأن هذا راجع إلى الأعمال. Sababu insha Allah hapa yarejea kwenye nini? Kwenye amali.
Wal a'malu la yuzakki al-insanu nafsahu fiha, sio la yuzakka, la yuzakki. Na a'mal mtu hajitakasi nafsi yake kuwa ametimiza. Wala yadri annahu addaha, na ajui kuwa ametekeleza vile inavyotakana au la. Wakadhalika idha arada at-tabarruka bidhikri ismi Allah falahu an yaqula insha Allah. Mtu atakutabarak na jina la Allah, la bas, aweza kusema ana mu'minu insha Allah. Wakadhalika idha arada adama ilmihi bil'aqiba, kuwa hajui mwisho wake utakwenda vipi, ana mu'min insha Allah, mimi natarajia kuwa mimi mu'min biidhnillah na niishie biidhnillah katika iman, la bas. Kwa hii ndio itikadi ya almadhhabu thalith, madhhabu murji'ati alfuqaha, na ndio madhhabu ya Abi Hanifa na wanafunzi wake. Qawluhu yazidu wa yanqusu, yazidu wa yanqusu, yazidu al-imanu wa yanqusu, maana yake imani yazidi na yapungua. Yazidu bit-ta'ati wa yanqusu bil-ma'asi, imani yazidi kila ukifanya taa na yapungua ukifanya maasi. فإذا فعل الإنسان الطاعات كأن صلى النوافل زاد الإيمان، وإذا صلى قيام الليل زاد الإيمان. Kwa mtu akifanya taa imani yake yazidi. Kama kwa mfano akaswali swala ya sunna imani yake yazidi, akiswali qiyamul layl imani yake yazidi. Wa idha sama an-nawafil kal-ithnain wal-khamis au thalathati ayyam min kulli shahrin zada al-iman. Akifunga somo za sunna kama Jumatatu na Alhamisi au siku tatu kila mwezi imani yake yazidi. Wa idha fa'ala al-ma'asi kasibabi washitami wa tarki ba'd al-wajibat naqasa al-iman. Na ikiwa atafanya maasi kama kutukana, kutupa maneno machafu na kuacha baadhi ya mambo ambayo ni wajibu kuyatekeleza, imani yake itapungua. Fal imanu yazidu wa yanqusu wa yaqwa wa yad'ufu. Kwa hiyo imani yazidi na yapungua, na imani huja wakati ikawa na nguvu, wakati mwingine ikawa dhaifu. والدليل على أن الإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية، دليل يكوى إيمان يزيد وطاعة يبقى ومعصية، قول الله تعالى هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. Na haiwezekani kuwa kitu kimezidi isipokuwa kilikuwa nini? Kilikuwa chini kisha kazidi, sio? Ndio hiyo al-imanu yazidu wa yanqus. Kwa hivyo hii dalili moja ni dalili ya kuwa imani yazidi, na ni dalili kuwa watu tofautiana katika nini? Katika imani. Kuna ile iko chini, kuna ile ambayo imezidi. Wa qawluhu ta'ala wa idha ma unzila suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadathu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Hapa Allah akathibitisha kuwa waumini wanaposomewa Quran imani yao huzidi. قال فالإيمان يزيد وينقص وكذا الكفر يزيد وينقص. كما vile imani yazidi na yapungua, pia ukafiri. Kuna makafiri wengine kufuru yao imepita mipaka kuliko wengine, pamoja na kuwa wote ni kufaru. ومذهب أهل السنة المتبعون للسلف الصالح أن الإيمان يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. Hii ndio madhhab ya ahli sunna wanaofuata salafu salih, ni kuwa imani yazidi kwa taa na yapungua kwa maasiya. قوله ولا ينفع قول إلا بعمل، يعني لا يكفي القول سواء قول قلب أو قول لسان، iwe sawa ni matamshi ya moyo ama ya ulimi, hayatoshelezi illa bi'amalin hatta yatahaqqaqa al-iman, mpaka ufanye amali. Imani utaweza kuihakiki kwa kufanya nini? Amali. فالتصديق الذي في القلب لا بد له من عمل يتحقق به. Kule kusadikisha kwa moyo ni lazima kuwe na vitendo vitakavyosadikisha ile imani iliyoko ndani ya moyo. Wa illa sara ka imani Iblis wa Fir'aun, fa Iblis wa Fir'aun yusaddiqun. La sivyo itakuwa kama mfano wa imani ya nani? Ya Iblis na Fir'aun. Iblis yusadikisha, ajua ukweli, na Fir'aun alijua ukweli wa Musa. Fala yatahaqqaqu at-tasdiqu bila amal, kwa bila amal haiwezekani Kuhakiki kule kusadikisha kwako. Wakadhalika al'amalu la budda lahu min tasdiqin yusahihuhu wa illa sara ka islami almunafiqin. Kadhalika amal lazima uisadikishe ile iman ndani ya moyo. Kwa hiyo si vitendo tu, vitendo na ndani ya moyo lazima nini? Kwa hiyo kusadikisha kuhitaji amal, na amal yahitaji nini? Kusadikisha. Kila mmoja anahitaji mwenzake, la sivyo itakuwa kama Uislamu wa wanafiki. Falmunafiquna yusalluna wa yasumun wa laysa indahum imanun yusahihu hadha al-amal. Wanafiq waswali, pengine wafunga, lakini hawana imani ndani ya nyoyo zao inayosahihisha vitendo vyao. Fala budda min al-amrayni, ni lazima mambo haya mawili yapatikane: amalun yatahaqqaqu bilqawli wa tasdiqun yusahihu al-amal. Kwa hivyo vitendo ambavyo huhakikiwa na matamshi, mtu atamka afanye na vitendo, na kusadikisha kuna kusahihisha kitendo. Qawluhu wala amalun wa qawlun illa biniyya fala budda min an-niyya. Qala Rasul sallam innamal a'malu binniyat, lazima niyya hiyo walifanya lile jambo kwa nia na ikhlas. وقوله ولا قول ولا عمل ونية إلا بالسنة، والسنة هي الموافقة لما في كتاب الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام. ونية ni kuwafiki kile kilicho katika kitabu cha Allah na afwan, sunna ni kule kuwafikiana kitendo chako na kile kilichokuja katika Quran na kuthubutu katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii hutajwa na baadhi ya wanaovyuoni wakaita nini? Almutabaa, kumfuata Mtume sallam, ndio sunna hii almutabaa. Kwa amal, hata ikiwa ndani kuna amal, kuna kauli na nia iko, lakini ikiwa kile kitendo unachokifanya hakiafikiani na matendo ya Mtume sallam na sunna ya Mtume sallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, mtu atarejeshewa mwenyewe. Sisi tumeelewana hapo? نعم، نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.